Na si kila bondia anapodondoka inakuwa ni knockout. Hapana, bondia itatambulika kama amepigwa kwa knockout pale atakapokuwa yuko unconscious, yani anaweza akawa mzima, yani anaongea, amedondoka, anaongea, anasimama, anafanya movement, lakini akawa hayupo kwenye ile hali ya utimamu wa kiakili kutokana na kipigo ambacho amekipiga na amepigwa na mpinzani wake na yuko chini kwenye canvas. Referee atahesabu 1, 2 mpaka 10. Referee yule bondia akishindwa kusimama, tunasema yule amepigwa kwa knockout. Lakini akihesabu 1 mpaka 5, 6 amesimama, yule bondia hajapigwa kwa knockout. Na hapo ndipo watu wengi huwa wanashindwa kuelewa kwamba mbona yule bondia alidondoka afu akasimama akashinda pambano. Inaruhusiwa, bondia anaweza akadondoka raundi ya kwanza, akadondoka raundi ya pili, akadondoka raundi ya tatu, lakini akabeat zile counts na akafika raundi ya 12 akampiga bondia mwingine akadondoka akashindwa kunyanyuka. Hapo ndipo tunaposema yule bondia ambaye alidondoka ameshinda kwa knockout. Yaani inawezekana bondia akadondoka labda mara tatu au mara nne kwenye raundi tofauti tofauti. Mfano, amedondoka raundi ya kwanza, akabeat count, akufika zile count 10, akasimama. Akadondoka raundi ya tatu, akabeat zile count 10, akasimama. Akadondoka raundi ya tano, akabeat zile count 10, akasimama. Akadondoka raundi ya 8, akasimama. Akafika raundi ya 10, akashinda pambano kwa KO. Ile ni sahihi kabisa kwa sababu ameweza kubeat zile kaunti ambazo referee alikuwa akizihesabu na akaweza kujiridhisha kwamba huyu bondia anaweza kuendelea na mchezo, akaweza kuendelea na mchezo na hatimaye akaja kushinda mchezo. Kwa hiyo haimaanishi kila bondia anapodondoka basi hiyo ni KO. Hapana, watu wengi huwa wanashindwa ama wanachanganya kati ya KO na kubeat counts. Kubeat counts, refa akihesabu bondia akasimama kabla refa kumaliza zile count zake, tunasema amebeat counts. Kama amebeat counts, ina maana yule mchezaji bado yuko mchezoni, na referee akijiridhisha afya ya mchezaji ama bondia iko sahihi kuweza kuendelea na mchezo, basi anaruhusiwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo anaweza akadondoka kwenye raundi tofauti tofauti na akashinda mchezo. Si kila bondia anapodondoka kwenye raundi tofauti tofauti basi hiyo ni knockout. Mfano mzuri kwenye pambano la Tyson Fury dhidi ya Deontay Wilder. Tyson Fury aliweza kudondoka, lakini Deontay Wilder alishindwa kumalizia ule mpambano na hatimaye Tyson Fury akaweza kurejea mchezoni na akashinda yeye kwa KO. Kwa hiyo inawezekana bondia akadondoka, akaweza kubeat count, akasimama, referee akajiridhisha kwamba yuko vizuri, akaendelea na mpambano, akashinda pambano. Kwa hiyo hakuna shida yoyote. Wakati TKO yenyewe ni bondia anaweza kawa yuko conscious, amesimama, lakini akipigwa mfululizo na bila kuweza kuguard, kuzuia zile ngumi zikawa zinamuingia moja kwa moja, referee anaruhusiwa kuintervene, yani kuingilia lile pambano na kuweza kulisimamisha kutokana na kuzuia madhara kwa yule bondia ambaye alikuwa akipigwa mfululizo bila kuweza kujizuia ama bila kuweza kurejesha yale mapigo kwa mpinzani wake. Kwa hiyo referee anaweza akaingilia akasema hapana, kulingana na hali yako ya kiafya inaonekana si nzuri, umepigwa ngumi nyingi mfululizo, umeshindwa kuzuia. Kwa inawezekana ukawa bado uko umesimama, unaonekana uko timamu, lakini hauko timamu kwa sababu ngumi nyingi zinakuja upande wako, umeshindwa kujizuia, umeshindwa kuweza kujibu mapigo kwa mpinzani wako. Kwa hiyo mimi kama referee nina haki ya kuweza kusimamisha pambano ili kuweza kulinda wewe afya yako, na hiyo huweza kuwasaidia mabondia kuweza kutokupata concussion. Concussion ni ule mshituko wa ubongo ambao mtu anaupata mara baada ya kuweza kudondoka labda kwenye kitu kigumu, hivyo kupata mtikisiko kwenye ubongo, ama kupigwa na kitu kizito kichwani. Ngumi zinapokuwa mfululizo kichwani, unaweza kama umeonekana umesimama lakini ukawa ujielewi. Kwa hapo ndipo referee anaweza akaingia, kwa sababu akiruhusu bondia kuendelea kupigwa kichwani mfululizo, anaweza akampelekea kupata concussion, anakupelekea kuweza kupata magonjwa mengine. Kwa mfano kuna gonjwa kama Parkinson disease, ule ugonjwa wa kutetemeka unasababishwa na ubongo kuweza kupata hitirafu, na mara nyingi hiyo hitirafu ambayo ubongo unaweza kupata ni kutokana na kuweza kugongwa na kitu kizito ama kudondoka kwenye eneo gumu, na hivyo kuweza kupelekea mtikisiko kwenye ubongo, ama kupigwa pigwa na kitu kizito mara kwa mara kichwani.
Kama ngumi nzito ambazo zinakuwa zinawapiga hao mabondia, baadaye yake huwa inapelekea hao mabondia kuweza kupata ugonjwa ambao unafahamika kama Parkinson disease. Unaona kuna madhara makubwa ambayo bondia anaweza kuyapata kama referee akiweza kuendelea kumruhusu bondia aendelee kupigwa mfululizo bila yeye kuweza kuingilia.